Cha kwanza nieleze kuhusu maandalizi ya uwanja. Kwa ujumla uwanja uko vizuri. Nafikiri mtapita pia kupata cuts zinazoonyesha hatua za mwisho mwisho kabisa za kuweka nyasi zetu vizuri, kwa maana ya pitch, kuhakikisha pitch iko vizuri tayari kwa dakika 90 za hapo kesho. Kwa hiyo uwanja huu ambao mnafahamu hivi karibuni tu ulipewa jina na la mzee wetu Benjamin Mkapa, kesho uko tayari kwa ajili ya mtanange huo katika maeneo yote. Maboresho ya uwanja yameendelea kufanyika, lakini pitch iko vizuri kwa ajili ya kesho dunia, Afrika na Tanzania kuhakikisha inashuhudia hii mechi muhimu sana. Sasa yako mambo ambayo pia ni muhimu kusisitiza kwa upande wa mashabiki. Tunapokuja kufurahia hii mechi kesho, tujiandae na sisi vizuri kuja kwa furaha, kwa amani na utulivu kushuhudia namna ambavyo vilabu vyetu hivi viwili vikubwa vimewekeza kwenye soka ambalo linatambulisha alama ya nchi yetu. Sasa kuna mambo mengine ni muhimu. Kwanza tuwasisitize mashabiki kuwahi kuja uwanjani. Milango itakuwa wazi kuanzia saa 3 asubuhi. Nasema hivi kwa sababu kuna changamoto ya watu kuja kurundikana muda fulani saa 8 9 ndo kila mtu anakuja uwanjani. Inaleta changamoto ya foleni, watu watalalamika. Tuna mageti mengi sana yatafunguliwa kesho, lakini ni muhimu sana watu wakaja mapema ili kutokuweka misongamano isiyokuwa na sababu kuelekea dakika za mwisho. Na mwingine wanakuja wengi ndio mpira umeanza, akisikia kelele huko mtu kakosokoso goli, sijataja ni upande gani, kakosokoso goli, watu wanavunja mageti kule kwa kulazimisha sasa kuanza kuingia. Naomba sana mashabiki tubadilishe tabia yetu na mitazamo. Mechi hizi wenzetu Ulaya huko, hii mechi ni siku ya picnic. Yaani acha shughuli nyingine zote. Njoo mapema, uje kufurahia, upumzishe akili, urelax, sio kuja tena na pressure. Hii mechi ya Yanga na Simba ya kesho, pamoja na kwamba ni sehemu tunaichukulia sisi serikali kama sehemu ya nchi yetu kuwapa wananchi furaha na ni sehemu ya diplomasia, dunia itakuwa inaangalia, lakini nisisitize sana, hii mechi ni mechi ya muhimu sana kwa upande wa kila Mtanzania anayekuja. Tunapaswa kumlinda, tunapaswa kumhakikishia anakuwa na furaha. Kwa hiyo upande wa mashabiki, tiketi, viingilio vilitangazwa na zinaendelea kuuzwa katika maeneo mbalimbali, na nimeambiwa mpaka jioni hii ya leo, mpaka muda huu takriban saa 10, kuna zaidi ya watu 15,000 wameshakata tiketi. Sasa hii niwaambie Watanzania, hii naona ni kama rekodi hivi. Kwa sababu mara nyingi huu uwanja tunafika watu Ijumaa kama leo 7,000, 6,000, 10,000. Sasa kufika watu 15,000 mpaka leo saa 9 hivi na nusu, maana yake ni kwamba mechi ya kesho kuna uelekeo ikajaa mapema sana. Kwa hiyo niwakumbushe na mnisaidie kuwafikishia wale wote wanaotamani kuja wakate tiketi zao usiku wa leo. Wakichelewa sana labda ni kesho asubuhi, kwa sababu ni mechi ambayo ni kubwa, timu zimewekeza na wenyewe burudani mnaiona kwa kila upande. Kwa hiyo mashabiki wawahi sana, tuwasisitize kukata tiketi zao, tusije tukaja kupata pressure kwenye mageti, watu wamejaa, oh, tiketi zimeisha. Tiketi zinauzwa kwa uwezo wa uwanja. Kwa hiyo mpaka sasa ni takribani zaidi ya robo ya uwanja umeshajaa, inakwenda nusu. Sasa mara nyingi hii sisi kwa rekodi zetu sio hali ya kawaida. Ni kitu kinachoonyesha mtu ukichelewa unaweza ukajikuta kesho hauna tiketi. Kwa hiyo watu wajitahidi sana. Lakini kesho pia tutahakikisha tumeshakuwa na mtoa huduma hapa kwenye uwanja huu wa Mkapa. Kwa hiyo kutakuwa na vyakula vya kutosha muda wote kuanzia asubuhi. Ukitaka chai utaikuta ipo. Chakula cha mchana kwa sababu kitatukuta hapa kitakuwepo. Cha jioni tu hatuwezi kuendelea kutoa jioni, lakini watakaopenda labda amefurahi baada ya mechi, kafeteria itaendelea kuwepo. Lakini ambaye pia labda atakuwa kwa namna moja au nyingine matokeo yamemuumiza pia, inawezekana akaweka huko sijui kabeti na mkewe, sasa anaogopa kwenda nyumbani, pia chakula kitakuwepo mpaka jioni. Kwa hiyo unaweza ukabaki tu hapa baada ya mechi ukaamua uendelee kupiga chipsi, kuku na nini, vitakuwepo. Lakini hivi ni kwa biashara, msije mkasema Katibu mkuu amekuja ametoa ofa, yuko mtoa huduma, kwa itakuwa bei tu nafuu ambayo itamfanya kila Mtanzania aweze kuiafford. Kwa hiyo kesho kwenye uwanja huu hapatakuwa na namna yoyote ya ujanja ujanja wa kusema leo sikati tiketi, nitafika tu pale Taifa, nitaangalia mazingira, nitaweka mipango, mikakati, feasibility study, strategic plan na strategic view na nini. Hautaweza. Mikakati yote hiyo haitawezekana kesho. So wahi tu tiketi yako, na viingilio nadhani ilikuwa 7,000 cha chini kabisa, kuna 10,000 na 15, 20, 30 mpaka 30 wale wakubwa kabisa kule VIP.
10,000, 20, 30 VIP.
Kwa tuchangie, yani ujione kabisa unatoa 7,000, unatoa 15,000 au elfu ngapi kwa muktadha wa kuchangia wale vijana wetu, tuwaonee huruma sana wanaoumia uwanjani pale. Kwa hiyo hilo ni muhimu sana, lakini tumeweka pia utaratibu eneo la VVIP, nisisitize, tuna changamoto ile eneo huwa linajaa kuliko hata maeneo mengine. Kila mtu anawahi eneo la VVIP. Sasa kesho kuna utaratibu maalum, watu wamealikwa kwa majina na kwa kadi maalum. Kwa hiyo usichomoke tu ukasema mimi hapa Dar es Salaam ni maarufu sana, unachomoka tu unataka kwenda VVIP. Kuna mialiko maalum kuanzia kesho, na niombe sana watu wazingatie hilo, watii hilo na kuhakikisha si tu kila mtu anakaa anapokaa, lakini eneo la VVIP walau liwe na heshima ya VVIP. Sio kila mjanja mjanja wa mjini naye anakwenda VVIP. Kesho haitawezekana. Kwa hiyo wale tu walioalikwa, na hili nilisisitize sana, usitafute shida ukaja kubishana bishana na nini. Kutakuwa na kikosi maalum cha kuhakikisha upekuzi na kuhakikisha watu wanaokwenda VVIP ni wale tu ambao wamealikwa kwenda kwenye hilo eneo. Uwanja umejengwa kwa hadhi kubwa sana ukiuangalia. Kwa hiyo ukikaa popote tu unaangalia mechi